Ni katika shule ya high school inayopatikana mtaa wa Kinondoni katika jiji la Dar es Salaam. Ilikuwa ni shule kubwa ya bweni. Alionekana kijana Majaliwa, kijana ambaye siku zote alijitahidi sana kupambana kimasomo ili aje aiokoe familia yake. Licha ya familia yake ipo kijijini na hali ngumu ya kimaisha, basi kijana Majaliwa alipigana hapa na pale ili mradi aiokoe familia. Siku moja Majaliwa akiwa shuleni hapo alitembelewa na mjomba wake. Mjomba wangu, usijali, nitakulea mwanangu, nitakusomesha na utafaulu vizuri kabisa. Mjomba, kuna nini kwani mpaka unasema hivyo? Maana si kawaida mjomba, na sikuelewi kwa nini unasema hivyo mjomba wangu. Majaliwa alikuwa ni kijana wa miaka 19 ambaye alikuwa anasoma kidato cha tatu katika shule za bweni. Siku zote Majaliwa hakuzoea kumuona mjomba wake kwenye hali ile. Alikuwa anaongea maneno yaliyokuwa na maana kubwa sana, na kama kusomeshwa huwa anashirikiana na wazazi wake. Leo mjomba alikuwa anamwambia maneno hayo ambayo ataweza kumsomesha peke yake. Mjomba, mbona sijakuelewa? Unamaanisha nini mjomba unaposema utanisomesha? Angali wewe si unasaidiana na wazazi wangu kwenye kunisomesha? Mjomba, usijali. Ila nafikiri twende kijijini. Kijijini? Kuna nini kijijini anko? Na wakati huu sio muda wa likizo anko. Kijana Majaliwa alishangaa sana na ilibidi amuulize mjomba wake. Alimuuliza maswali mengi sana. Mjomba wa Majaliwa hakuwa na mazungumzo mengi. Aliamua kutumia cheo chake na kuondoka kwenda kijijini. Wakati huo Majaliwa hakuelewa kabisa mjomba wake amekumbwa na nini. Safari ndefu ikaelekea mpaka huko kijijini. Majaliwa alishangaa sana baada ya kushuka garini na kupokelewa na kundi kubwa sana la watu. Ilikuwa sio kawaida yake Majaliwa pindi anaporudi likizo na kupokelewa kwa staili hiyo. Mjomba, mbona sijakuelewa? Sijakuelewa mpaka sasa hivi mjomba. Mnanipeleka peleka tu. Kuna nini? Majaliwa alizidi kuwa na wasiwasi sana. Hatimaye walifika nyumbani kwao. Majaliwa alikutana na watu wengi sana ambao walikuwa wametanda kwenye nyumba yao na wengine walikuwa wanalia. Majaliwa alipelekwa ndani, ndipo alipoona maiti mbili zikiwa zimelala kwenye sakafu. Moyo ulimdunda sana kijana Majaliwa na mapigo ya moyo yalimwenda mbio na kusema kwa kilio kwa uchungu, Mama, baba. Majaliwa aliita majina hayo na kupiga magoti mbele ya maiti zile. Alianza kulia kwa uchungu. Hakika ni kilio kilichowafanya watu kumshika Majaliwa na kumtoa kwenye miili hiyo miwili. Walikuwa ni wazazi wa Majaliwa ambao walikufa kwa ajali ya gari, maskini ya Mungu. Majaliwa alilia sana. Alijiuliza tumaini lake limepotea. Nani atakayemsaidia kuishi na kuendelea na maisha ya shule? Majaliwa alilia sana. Baada ya masaa machache kupita, Majaliwa alinyamaza na mipango ya mazishi ilipangwa kesho yake, huku Majaliwa akiwa amebaki pale pale peke yake, maana katika uzao wa wazazi wake alikuwa yuko peke yake Majaliwa.
Mazishi yalipangwa na wanafunzi wachache pamoja na madamu ambaye alikuwa mwalimu wa Majaliwa, naye aliwasili kwenye msiba huo mzito. Baada ya msiba inabidi Majaliwa arudi shule. Madam Debora, sasa ni nani atakayemsomesha Majaliwa shule ya kulipia kwa sasa? Maana hao wazazi wake tu walikuwa wanajinyima. Na walikuwa na uwezo wa kidogo, uwezo wa kawaida sana. Mjomba wake Majaliwa aliongea kwa huzuni sana na kumfanya Majaliwa ajinamie tu. Ila mimi nitajitolea kumsomesha Majaliwa, maana ni kijana mwelevu sana. Madam Debora aliongea na Majaliwa alipata matumaini. Alinyanyua kichwa chake. Kweli madam? Ndiyo Majaliwa. Sawa, tumekubali bila shaka. Ila Majaliwa, ukienda huko tunaomba usome. Sawa mjomba. Baada ya siku tatu, Majaliwa na madamu waliaga pale kijijini na kwenda katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na masomo. Majaliwa hakupelekwa tena bweni kwa ajili ya kuishi shule kwa sababu madamu alikuwa akiishi karibu sana na shule hiyo, hivyo alimpeleka mpaka kwake. Madam Debora alikuwa mwalimu mkuu wa shule ya high school. Alikuwa ni mtu mzima ambaye alikuwa na watoto wawili mapacha, yani Doris ambaye alikuwa ni Doto na mwingine ni Kurwa ambaye alikuwa anaitwa Dorin. Walikuwa ni mabinti ambao wanasoma madarasa tofauti tofauti kwa sababu ya Doto yeye alikuwa amepatwa na maradhi na baadaye alirejeshwa darasani baada ya kukaa sana kwao. Alikuwa kidato cha kwanza na Dorini yeye alikuwa kidato cha pili. Madam baada ya kufika aliwatambulisha watoto wake kwa Majaliwa na Majaliwa alitambulishwa pia. Hayo ndo yakawa mwanzo wa maisha ya Majaliwa. Asubuhi na mapema Majaliwa aliamka kitandani mara baada ya usingizi wa muda mrefu kutoka saa 2 usiku mpaka asubuhi hiyo. Alishuka kitandani Majaliwa na kuchukua mswaki ili akajisafishe mwili kwa lengo la kwenda shule. Upande wa Dorini na Doris nao walizidi kujiandaa kuwahi shule. Ilikuwa ni Jumatatu tulivu kabisa. Ni siku ambayo kila mmoja aliamka kwa furaha sana. Majaliwa, Majaliwa, we Majaliwa. Ilikuwa ni sauti ya madam alimuita Majaliwa, ambaye Majaliwa alikuwa bafuni mwake akioga. Naam auntie, nipo huku bafuni. Nikajua umelala, maana unapenda usingizi sana wewe. Nakuja mama nawe. Hayo yalikuwa ni maisha ya furaha, na siku zote maadamu huyu alijitahidi sana kumlea Majaliwa kama aliyemzaa, ili mradi tu asije akajisikia vibaya kutokana na kufa kwa wazazi wake Majaliwa. Majaliwa alikuwa vizuri sana kielimu, na huko alikuwa na dada zake Kurwa na Doto. Siku moja Kurwa alikaa sehemu na kumwangalia sana Majaliwa. Ilikuwa ni siku za mapumziko. Majaliwa alikuwa akisafisha bustani ya kwao, huku Kurwa akiwa anamwangalia kwa jicho regevu sana lenye mahaba ndani yake. Vipi wewe tena? Naona unataka kuimaliza peni kwa kuitafuna eh? Doris alitokea nyuma ya Dorini na kumkuta Dorini akiwa anatafuna peni tu huku akimwangalia Majaliwa. Hapana bwana. Dorin alishtuka kwenye dimbwi zito la mawazo alilokuwa akimtazama Majaliwa. Hamna nini? Na ninakuona hapo. Sijui umefeli wapi ili usaidiwe. Doris aliongea. Nawe ndo ushaanza sasa. Sikaendele na mambo yako. Mtu mwenyewe wa kidato cha kwanza. Niache mie na mawazo yangu. Pepa lenyewe linakaribia.
Dorini aliongea kwa mfululizo na kumfanya Dorisi agune kidogo. Nawe haya, ila useme usaidiwe. Dorisi aliongea na kufanya kuzunguka kwa mjadala mzito wenye mabishano, ili mradi tu uitwe ugomvi. Haya, nyinyi sura mbili mmeshaanza sasa. Ndo tabu yenyewe hii kuwa mapacha. Majaliwa ambaye alimaliza shughuli zake alisikia mjadala huo, mjadala na fujo tu, ilibidi aingilie kati Majaliwa. Si huyu naye, sijui yupoje, aliongea Dorin huku akiwa na aibu. Acha niwaache nyie, piganeni alafu mkimaliza mkakoge tuje tule. Majaliwa aliongea na kuondoka huku akifuatiwa na Dorin. Siku zote mabinti hao muda mwingine walikuwa wanaelewana, na ukifika muda wa tafaruku ulikuwa ni balaa. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku ya mapumziko. Siku iliyofuata Majaliwa aliwasili shuleni mapema sana na kukaa mstarini, na baada ya dakika chache aliingia darasani. Ilikuwa ni shule kubwa mno ya bweni. Shule ilizungushiwa fensi kubwa sana. Wakati Majaliwa anaingia darasani, alikuja binti mmoja na kumuuliza, Majaliwa yupo humu? Binti huyo alikuwa anajulikana kwa jina la Agnes. Nipo. Vipi, kuna tatizo? Hapana, unaitwa ofisini na umeambiwa tuongozane. Agnes aliongea hivyo. Majaliwa ilibidi aache kazi yake ambayo kila kukicha ilikuwa ni desturi yake. Akifika tu lazima sovu pepa kama mwalimu wa zamu hajawasili darasani. Majaliwa alinyanyuka na kuongozana na Agnes hadi nyuma ya shule yao kwenye hayo madarasa. Vipi? Huku ni wapi? Kwani nilikwambia wapi tunaenda? Uliniambia tunaenda kwa mwalimu. Ndiyo. Sasa huku kwa mwalimu? Na kwa nini aniite kwenye chochoro wakati sheria inabidi tuende ofisini? Bwana, usinisababishie matatizo. Majaliwa aliongea maneno mengi sana, lakini alisita baada ya kuangalia mbele. Alipoangalia mbele, alimuona Dorin. Dorin? Be. Mbona sielewi? Huyo ndiye aliyekuita. Agnes aliongea kwa kutabasamu. Yaani wewe ndo uliyeniita mimi? Sasa ndo mpaka huku hujui kama huku ni hatarini? Na wewe kwa nini umenidanganya mimi? Agnes, asante sana, unaweza ukaenda. Na Majaliwa, wala usimlaumu Agnes, ni mimi ndiye niliyemtuma. Dorin aliongea huku Agnes akiondoka kwa mwendo madaha na kuifanya sketi fupi na marinda yatikisike tu. Zilipita dakika nyingi sana bila Dorini kuongea kitu chochote kile. Alibaki akichezea vidole tu. Ndipo Majaliwa alipoamua kuvunja ukimya. Umenitia nini sasa? Mbona unakuwa kimya? Niambie ulichonitia. Hata sijui nikwambie nini. Dorini aliongea huku akiwa anaendelea kuchezea chezea vidole vyake. Unajua Dorini, toka juzi unanitaita alafu huongei.
Baadaye bana, nitakwambia. Okay, sawa. Acha niwahi darasani, maana kuna kipindi sasa hivi. Haya, sawa. Kwa hiyo hakuna chochote ulichonitia? Si nimekwambia nitakwambia baadaye. Dorini alijibu huku bado alikuwa anachezea vidole vyake. Majaliwa alitoka eneo hilo mbio mbio na kurudi darasani. Wakati huo Dorini alikuwa anajilaumu tu kushindwa kumweleza ukweli wa moyo wake Majaliwa. Alitoka katika eneo hilo na kuelekea moja kwa moja kwenye bweni za wasichana. Vipi Dorin? Umemweleza Majaliwa? Maana naona kama umekuwa mnyonge. Dorini, si uniambie basi umefanya nini? Ah, shoga yangu Agnes. Nini Dorin? Au amekukatalia? Agnes, bora hata Majaliwa angekuwa amenikatalia. Bora hata angekuwa amenikatalia. Ningesema ni afadhali nimeujua ukweli. Ah, we Dorin. Kumbe kafanya nini sasa? Mbona umekuja kinyonge sana? Agnes, nimeshindwa kuongea. Ha? Ila Dorin, unajua ni mpumbavu. Kila siku unabaki kutoa tu lawama. Subiri hivyo hivyo, ngoja siku achukuliwe na wengine ndo utajifunza. He, punguza basi maneno makali Agnes. Niambie nifanye nini? Au nifanye ile plani B niliyokuambia? Plani gani? Ile ya kupeleka barua? Ndiyo. Aya, sawa. Maana kuongea uwezi, mpeleke barua. Ndio hivyo shoga yangu Agnes. Pia naomba unisaidie kuipeleka kwa Majaliwa hiyo barua. Mimi tena? Ah, siendi. Wewe nenda tu. Sitaki. Nakuomba Agnes, naomba umpelekee. Nimesema sitaki. Basi nitakupa na hela. Hapo sawa. Lakini ikishindikana ndo sikusaidii msaada wowote. Sawa Agnes. Agnes alichukua barua na kumpelekea Majaliwa ambaye aliipokea. Muda ulipomaliza walirudi nyumbani. Ndipo akakumbuka maneno ya Agnes. Soma barua hii, ukifika kwenu ndio utajua nani alikuandikia. Majaliwa alikuwa na shauku kubwa sana ya kuisoma barua ile. Aliacha kitabu ambacho alichokuwa anakisoma. Alianza kutafuta barua ile kwenye mkoba wake. Alipata, kisha akaifungua. Majaliwa alistajabu sana baada ya kuanza kuisoma barua hiyo.
Ni mimi Dorin. Natumaini wewe ni mzima wa afya. Majaliwa, samahani kwa nitakachokueleza. Pia huwa naona aibu kukueleza nikiwa pamoja na wewe. Mara zote nilitaka nikwambie nakupenda sana. Nahitaji uwe mume wangu, mtu pekee wa maisha yangu.
Majaliwa alisita na kusoma barua ile na kuanza kujiuliza mengi kichwani mwake. Alichukua tena barua ile na kuendelea kuisoma.
Naomba unisikilize. Nisikilize walau kilio changu. Moyo wangu hauna amani kwa ajili yako. Asante sana. Natumaini ombi langu zuri kutoka kwako nitalipata.
Majaliwa alimaliza kusoma barua hiyo. Alishusha pumzi zito sana. Hivi Au huyu Dorini ametumwa huyu? Kwa nini lakini iwe hivi? Hata kama ni kweli, lazima nijichunge tu na nisije nikamfanya madam ajutie. Majaliwa aliongea peke yake huku akijiuliza maswali mengi sana na kukosa jibu. Kiukweli Majaliwa alichanganyikiwa sana. Alikosa majibu na kuamua kujipumzisha tu na kuangalia kalenda ya siku inayofuata. Ilikuwa ni Jumamosi, hivyo aliamua alale mapema sana siku hiyo ili siku inayofuata amke mapema sana afanye usafi. Asubuhi kulivyokucha, Majaliwa alikuwa wa kwanza kuamka na kufanya usafi kwenye nyumba yao, kama kumwagilia bustani na kupanga baadhi ya vitu. Doris alikuwa wa kwanza kuamka na kumwacha Dorini akiwa amelala kwa kukoroma. Doris alitoka nje na kumwona Majaliwa akiwa anaendelea na shughuli zake. Oh. Bro, mambo. Dorini alimsalimia Majaliwa kwa mbali sana. Majaliwa aligeuka na kumwangalia nani aliyekuwa anamsalimu. Poa dada, vipi? Umemkaje?
Ah, safi tu.
Doris alikuwa ni Doto. Yeye alikuwa na alama shavuni kama kijipu fulani hivi cheusi. Hicho ndio ilikuwa kama alama ya kumtofautisha na Doto na Kurwa ambaye alikuwa ni Dorini. Dakika chache akatokea Dorini nyuma yake. Doris ambaye alikuwa mlangoni akamwambia,
Hebu nipishe nawe.
Aliongea Dorini huku akiwa anajinyosha nyosha kwa uchovu. Doris alimpisha mwenzie na kutoka nje. Cha ajabu alipomwona Majaliwa tu alikimbilia ndani.
We vipi Dorini? Unatafuta tu kuanguka asubuhi asubuhi eh?
Doris aliongea, lakini Dorini aliingia ndani na kusimama huku akihema na kutabasamu tu. Majaliwa naye alibaki kustaajabu sana na kujiuliza, sijui ananionea aibu. Muda ulisonga na tukio hilo likawa bado limo kichwani mwa Majaliwa. Kama kawaida, ilifika wakati wa chakula. Mara nyingi familia hiyo hukutana wote mezani na kupata chakula cha mchana.
Leo kuna mtu hapa kapunguza matonge,
aliongea Mama Doris. Unaweza kumuita Mama Dorin au Mama Mapacha kwa jina tulilozoea, tumezoea kumuita Madam. Alitania hivyo na watu wote hapo mezani walimgeukia Dorin na kutabasamu. Dorini alibaki kuona aibu tu, aliangalia pembeni.
Acha tu, sijui kakumbwa na nini leo, vitonge vidogo vidogo.
Dorisi naye akapachika utani wake. Sijui. Majaliwa yeye hakuwa mwongeaji sana hadi kumfanya Madam na Doris kuwashangaa watu wawili hao.
Nyinyi mna nini nyinyi? Huyu hali matonge, huyu naye mzee wa sera uwanjani haongei, kulikoni?
Madam aliuliza. Majaliwa aliwaza na kuamua kupotezea mchezo na kuinuka mezani kwa shangwe na kukaa. Akavuta pumzi ndefu sana na kusema, namuonea huruma leo, maana sio kama hanijui, asije kasusa kula. Majaliwa aliongea na kuwafanya watu wacheke kweli kweli. Wakati huo Dorini alikuwa anawaza tu, sijui kama atakubali na sijui atanichukuliaje Majaliwa. Jamani, Majaliwa anakupenda wewe mkaka. Dorini alijiwazia hayo moyoni mwake na kuinuka kwenye meza na sahani yake ya chakula.
Kumbe mnanisema, acha nikale nje.
Dorini aliongea huku akiondoka. Wakati anaondoka, macho yake yaligongana na macho ya Majaliwa na kumfanya Majaliwa aone aibu.
Haya, sisi tuendelee na story huku kibwabwa kinatupita kooni.
Madam aliongea. Baada ya mlo huo wa jioni, Majaliwa aliingia ndani mwake. Alijaribu sana kufuatilia ile barua na kuandika jibu. Maisha yalibadilika ghafla tu baina ya Dorini na Majaliwa. Ikawa hakuna maongezi kama awali. Japo madam alikuwa hashindi sana na watoto wake, lakini aligundua hilo na kila alipokuwa anauliza alikuwa anajibiwa ni kawaida tu. Jumatatu shuleni, Majaliwa alimtafuta Agnes kumpatia barua ile. Agnes, mpeleke Dorini, mwambie samahani. Majaliwa alimkabidhi Agnes barua hiyo. Wakati anataka kuondoka, aliitwa na alivyogeuka alikutana na mwalimu wa kike. Naam mwalimu. Majaliwa aliitikia kwa kutetemeka, maana alijua wazi ya kwamba mwalimu aliyekutana naye lazima kuna kitu kitatokea. Nyinyi wawili na katika mazingira ya bweni za wasichana, Majaliwa, umefata nini huku? Aliongea Mwalimu Tabu kwa hamaki sana. Mwalimu Tabu alikuwa ni mwalimu mkorofi na asiyekuwa na chembe ya huruma. Wanafunzi wote walikuwa wanamsalimu amri wakionana na mwalimu huyo. Nini? Sema. Amna mwalimu. We Agnes, amekupa nini huyo? Hamna mwalimu, amenipa tu karatasi ya maswali. Agnes alidakia na kujiamini kweli kweli. Alitoa karatasi na kumpatia mwalimu Tabu. Majaliwa alibaki kutetemeka tu, maana alijua huo ndio mwisho wake. Na kila akiwaza mwalimu huyo hana kesi ndogo, yeye ni kuchochea tu kwa mwalimu mkuu. Basi Majaliwa alishindwa kujielezea ili aweze kunusurika kutoka kwenye kesi hiyo. Sawa, ila kuna ruhusa ya kufika wanaume huku? Nani aliyekuaga? Wewe umemwaga nani wewe? Lazima mkapate adhabu yenu. Si mnaijua adhabu eh? Kama si kusimamishwa shule, basi adhabu nyingine kali kuliko hiyo mtaipata tu. Mwalimu Tabu aliongea kwa nyodo sana. Walimu kama hawa wako wengi sana huko kwenye mashule. Kabla Mwalimu Tabu hajachukua hatua, alitokea Madamu Irene, mama mlezi wa Majaliwa. Alishangaa kumwona Majaliwa katika eneo hilo. Alijisemea, kwa hali ile lazima kuna jambo, ngoja niende. Madam alisogea hadi eneo la tukio. Vipi mwalimu, kuna nini? Yaani hawa watoto nimewakuta hapa. Wanapeana peana vikaratasi. Na mazingira haya si ruhusa kuonekana jinsia mbili, yani jinsia ya kiume ije huku kwenye jinsia ya kike. Mwalimu Tabu aliongea huku akimpa barua ile Madamu Irene, ambaye yeye alikuwa ni msimamizi mdogo wa mwalimu mkuu. Moyo wake Madam ulishtuka sana, akawa anajiuliza, huyu Majaliwa sijui kashaandika mambo ya mapenzi, oh, mbona shida hii kulea vijana. Madamu Irene alijisemea moyoni mwake huku akifungua barua ile. Alishusha pumzi zito sana na kusema, si maswali haya jamani. Ndiyo maswali, lakini wana kesi ya kusimama hapa. Mwalimu Tabu alizidi kukazia swala hilo ambalo Madamu Irene alishindwa aseme nini. Madam Tabu, huyu ni mgeni, kwa hiyo wape onyo tu, ni binadamu hawa, kila mmoja na mapungufu yake. Aliongea Mwalimu Irene, alijaribu kumtetea Majaliwa. Sawa Madam Irene, ila nitawapa basi hata adhabu ndogo. Majaliwa, kasafishe vyoo vya kiume, na wewe nani wewe? Madam Tabu alimnyoshia kidole Agnes. Ehe, wewe Agnes, kasafishe vyoo vya wanawake. Baada ya nusu saa nakuja kukagua.
Mwalimu Tabu aliongea na kuondoka na kuwaacha Madam Irene na kina Majaliwa. Nyie, hebu kuweni makini sawa? Bila mimi leo ingekuwa balaa. Sawa, asante madam. Wanafunzi wengi wa shule hiyo walikuwa wanampenda sana Madam Irene kwa upole wake na ukarimu, ndo kwa kumtukuza walimuita Madam, si Mwalimu Irene. Majaliwa na Agnes waliondoka na Madam naye aliondoka huku akitikisa kichwa. Hey, mbona umeganda shoga yangu? Kulikoni? Dorini aliongea kwa hamaki kubwa sana. Ilikuwa ni eneo la bweni wakati huo. Ilikuwa ni muda wa mapumziko. Japo Dorin alikuwa halali bweni, lakini mara zote alikuwepo huko bweni. Shoga, ama nusura nikamatwe leo. Agnesi, kivipi mbona sijakuelewa? Dorin aliuliza, ndipo Agnes alipoanza kumhadithia yote iliyotokea. He, pole shoga yangu na samahani sana. Usijali, ila nimefanikiwa na ujumbe wako ni huu hapa, nimepewa. Agnes aliongea huku akimpatia Dorini ule ujumbe wake. Dorin alianza kutetemeka mikono mara baada ya kuishika barua ile na kuanza kuifungua. Barua ilianza kusomeka.
Nimefurahi sana kwa ujumbe wako mzuri. Hata mimi nakupenda.
Kabla hajamaliza kusoma mbele, Dorini alinyanyuka sehemu aliyokuwa amekaa na kuanza kushangilia kama mtu alikuwa ameugua uchizi. Ah, vipi, mbona furaha kubwa? Hebu malizia kusoma ujumbe. Agnes aliongea na Dorini aliketi chini huku pumzi zikimwenda mbio.
Nakupenda ila kama dadangu. Nakupenda kama mdogo wangu. Na hata kama mtoto wa mtu wa muhimu sana kwangu. Kiukweli siwezi kuwa na wewe kimahusiano ya kimapenzi. Siwezi, Dorin.
Dorin hakumalizia ile barua, alianza kuichana huku akitokwa na machozi ya uchungu. Agnes alibaki kuduaa na hakusema chochote. Majaliwa, kwa nini hataki kunielewa? Kupenda imekuwa kosa. Dorini alilia kwa uchungu mkubwa sana huku akiendelea kuchana karatasi ile. Upande wa Majaliwa, moyo wake ulikuwa unamsuta sana kwa majibu aliyompa Dorin. Aliendelea kujiuliza, Dorini atamchukuliaje? Je, hatomchukia kweli? Wakati anawaza yote hayo, ndipo alitokea rafiki yake aliyekuwa anaitwa Bahati. Vipi ndugu, mbona kama una mawazo? Bahati alimuuliza Majaliwa. Amna, kawaida tu. I say, itakuwaje kawaida? Ila nimemwona nani sijui yule, sijui kama Doto, sijui kama Nikulwa, amebebwa kwenye gari la mwalimu. Alikuwa yupo hoi sana. Wewe Bahati, unamzungumzia Dorin na Doris? Ndiyo chari yangu. Majaliwa hakukaa sana sehemu ile, aliondoka mbio mbio na kumwacha Bahati anashangaa tu. Majaliwa aliondoka kwa kasi sana. Upande wa pili, Dorin alipakiwa kwenye gari huku akilia na kuweweseka tu. Majaliwa alifika katika maeneo hayo na kuona gari likiishia tu. Vipi Doris?
Safi, mbona hivyo?
Anaendeleaje Dorin?
Ah, usijali, ndo maradhi yake, lakini yuko poa. We twende tukaendelea na masomo. Mama kaenda naye hospitali.
Doris aliongea huku akiondoka katika eneo la tukio, yeye na wanafunzi wenzake.
Tutaonana baadaye kaka.
Doris aliongea na kuondoka. Majaliwa alizidi kuchanganyikiwa na kujiuliza kipi kilichomkuta Dorin. Je, yeye ndo sababu? Na kama sababu ni yeye, Kipi kilichomkumba Dorin? Majaliwa hakupata jibu sahihi haswa nini afanye. Aliamua kuelekea darasani taratibu huku akiwa na mawazo mengi sana. Vipi Majaliwa, unaumwa? Mwalimu Tabu alimuuliza Majaliwa baada ya kumwona hayuko sawa. Ndio, naumwa, naweza kupata ruhusa? Ndio, kama unaumwa basi nenda nyumbani. Sawa mwalimu, nashukuru sana. Majaliwa alichukua begi lake kwa ajili ya kuondoka zake. Upande wa hospitalini. Mwanao ni mzima, ila tatizo mwanao ana presha, hivyo kuweni naye makini, alizungumza daktari na kumwelewesha Madam Irene. Sawa dokta, kwa tunaruhusiwa kuondoka naye? Ndiyo, subirini kidogo, nakuja, aliongea dokta na kuelekea usawa wa chumba alicholazwa Dorin. Vipi hali yako Dorin? Daktari alimuuliza Dorin ambaye alikuwa amezinduka. Niko safi tu. Aha. Kwa hiyo unaweza kutembea sasa hivi? Ndiyo dokta. Basi sawa, twende, unasubiriwa na wazazi wako. Dorin alishuka kitandani na kumfuata dokta hadi nje na kumkuta Madam Irene. Mama, kama nilivyokuambia, kwa hiyo kweni makini sana na binti yenu. Mnaweza mkaenda, aliongea daktari huyo. Alikuwa ni dokta mkuu wa hospitali hiyo, alikuwa anaitwa Dr. Nicolaus. Sawa dokta, asante sana. Madam Irene alimchukua mwanae Dorin na kupanda gari yake na kuondoka. Upande wa Majaliwa, alishuka daradara haraka haraka na kuanza kukimbia ili awahi kwao akamwone Dorin. Oh shit. Hayupo. Majaliwa alifika kwao lakini hakumwona Dorin. Dakika hiyo hiyo alisikia mgurumo wa gari. Alienda kufungua geti na gari likaingia. Vipi Majaliwa? Mbona umewahi sana leo? Kuna tatizo gani shuleni? Madam alimuuliza Majaliwa baada ya kushuka kwenye gari. Dorin alimpiga Majaliwa jicho kali sana na kuingia ndani. Sijisikii vizuri mama. Nimeaga, nimeona nije nyumbani mapema. Majaliwa alijaribu kudanganya kwa uoga huku akifikiria chuki ya waziwazi aliyoionyesha Dorin. Aha, pole. Basi tumia dawa. Madam aliongea na kuingia ndani. Majaliwa yeye aliendelea kubaki njia panda tu. Aliamua kwenda chumbani kwake. Dorini kwenye chumba chake alianza kulia tena taratibu na kujisemea, ngoja niende chumbani mwake, lazima nikamwambie tu ya kwamba nimechoka, anautesa sana moyo wangu. Dorin alinyanyuka kitandani na kufungua mlango kutoka. Aliangaza pande zote, hakumwona mtu. Ndipo alipoamua kuelekea kwenye chumba cha Majaliwa. Wewe Dorin, umefuata nini? Majaliwa alimuuliza Dorin. Dorin hakumjibu kitu. Alienda kitandani kwa nguvu na kulalia kifua cha Majaliwa na kufanya midomo yao kugusana. Dorini alipeleka midomo yake kwenye mdomo wa Majaliwa. Bila kufikiria, Majaliwa alijikuta na yeye anaregea na kuanza kupeana denda zito sana. Mchezo uliendelea ndani humo, huku Dorini akiwa anampapasa papasa hapa na pale Majaliwa, kama alivyoona kwenye video moja hivi Google huko.
Majaliwa alijikuta akijifahamu anachokifanya, naye alizidi kuonyesha ushirikiano wake. Mara aramberambe chuchu nzuri za Dorini na kusababisha kumpandisha hisia zake. Wakati wanaendelea kuchezeana chezeana, mlango wa Majaliwa uligongwa. Majaliwa akili ilimruka, ilibidi amtoe Dorini kwenye mwili wake. Dorini alijifunika shuka huku moyoni mwake akiwa anamlaumu aliyekuja kugonga mlango huo. Nakuja. Majaliwa alipaza sauti na kwenda kufungua mlango. Alifungua nusu huku hofu ilikuwa imemjaa sana moyoni mwake. Vipi Doris?
Poa. Naona ndo ukaamua kuondoka shuleni mapema.
Ndiyo, nilikuwa naumwa. Yaani hapa nimetumia dawa kidogo imekuwa afadhali.
Aha, pole. Basi ngoja niingie ndani ni nani?
Hapana, usijali.
Nikuache upumzike?
Ndiyo.
Sawa.
Dorisi aliondoka na Majaliwa alifunga mlango kwa nguvu na kumgeukia Dorini. Dorini ambaye alikuwa na sura ya aibu. Kwa nini unafanya yote haya? Natumua mapenzi hayajaribiwi Dorini.
Majaliwa, nafanya yote ili uelewe na kupenda. Elewa basi kama nakupenda.
Dorini alijikaza na kuongea. Aliinuka kitandani na kwenda hadi alipokuwa amesimama Majaliwa. Huwezi amini, baada ya kutoa shuka lililokuwa amejifunika, Majaliwa alitumbua macho yake kwenye mwili wa Dorini. Dorini alikuwa ameumbika kweli kweli. Alikuwa amebaki na kufuli tu, huku sambusa yake ilikuwa imejichora kwenye kufuli hilo, huku chuchu zake Dorini zikiwa zimesimama kweli kweli na macho yalikuwa yamemregea. Alimsogelea Majaliwa na kumkumbatia kwa nguvu na kumpelekea midomo yake kwenye mdomo wa Majaliwa. Bila kupoteza muda, Majaliwa alimnyanyua Dorini hadi kwenye kitanda na kuanza tena mchezo wao. Mara hii Majaliwa alishika papusi ya Dorini na kuanza kuichezea. Kwa kiasi fulani Dorini alijisikia maumivu. Hii ni kutokana na kwamba hakuwahi kufanya hivyo. Mchezo huo uliendelea. Baada ya dakika chache, dudu la Majaliwa lilianza kupenya taratibu kwenye papusi ya Dorini, huku Dorini akiumia kweli kweli na kulalamika.
Taratibu.
Dorini aliongea kwa maumivu. Majaliwa aliendelea pole pole hadi pale ilipozama yote. Dorini alianza kulia tu. Mchezo uliendelea kwa dakika kadhaa. Upande wa Doris na mama yake.
Ma, yuko wapi Dorini?
Doris alimuuliza madam. Kwani hayupo huko chumbani kwenu?
Hayupo mam.
We, ebu acha utani bana.
Ndiyo mama.
Sasa kaenda wapi?
Sijui.
Kwa Majaliwa hayupo, maana anapapendaga kweli kule.
Hayupo mama, maana nimetoka muda so mrefu.
Ngoja tutamwona tu akirudi, ni mtu mzima yule. Madamu huyo ambaye ni Mama Dorini au Mama Doris au Mama Mapacha aliongea na kuendelea kusoma gazeti lake. Upande wa Majaliwa walimaliza mchezo wao na kuanza kupeana maneno matamu na ahadi teletele.
Usije ukaniacha, hakika wewe ndo furaha yangu.
Dorin aliongea kwa sauti ya mahaba huku akiwa kifuani mwa Majaliwa. Sawa, usijali, nakupenda pia, Majaliwa aliongea na kujisemea moyoni, kumbe mapenzi ni matamu hivi. Dorini alinyanyuka kifuani mwa Majaliwa na kuingia bafuni kuoga. Shuka zilikuwa zimeroa damu kweli kweli. Baada ya dakika chache Dorini aliondoka chumbani mwa Majaliwa kwa kunyata sana, huku akiwa anachechemea taratibu kabisa.
aliingia ndani mwake na kumkuta Doris. Ehe, we ulikuwepo wapi? Doris alimuuliza Dorin. Kwa sauti ya maumivu na ya maradhi, Dorin alijibu huku akiwa anajinyosha mwili wake. Nilikuwa store. Store? Ndiyo, kwani vipi? Si bure. Kama chizi yani. Chizi mwenyewe, usinivuruge. Nenda huko. Kwa hali hiyo utakuja kuugua uchizi bure. Si kwa kulala store. Doris aliongea kwa nyodo. Dorin alimvamia Doris na kuanza kupigana. Mara mlango ukafunguliwa. Aliingia mama yao. Hivi nyinyi wapumbavu eh? Sasa nini kinachowafanyaga mgombane? Eh? Ma, si huyu mwanao chizi eti alilala store. Sasa mimi ndo namwambia atakuwa chizi. Kelele wewe. Madam aliongea kwa nguvu na kufanya sauti ile aisikie Majaliwa. Toba. Kajulikana nini? Majaliwa alijisemea huku akisogelea mlango kusikilizia. Mara mlango ukafunguliwa. Vipi mama, kuna nini huko? Majaliwa aliuliza kwa wasiwasi mara baada ya kufunguliwa mlango na kutokea mama Dorin. Si hao wajinga hawa. Wana mambo ya kipuzi sana yani. Majaliwa alishusha pumzi ndefu sana. Kwani kuna nini madam? Huyu sijui alikuwepo store huko. Sasa kaingia nani kakutana na pacha wake. Acha watoleane maneno. Mara Doris akamwita mwenzie chizi. Yaani tafra ni mtupu wa watoto. Mama, wasikuhangaishe, tushawazoea hao. Majaliwa aliongea na kuweka tabasamu. Sawa, vipi hali yako, unaendeleaje Majaliwa? Saizi afadhali nimepata dozi ya kutosha. Sawa, kaendelee na mambo yako. Waache ndani, kama watauana utajua na wenyewe. Haya madam. Majaliwa alijibu na kuamua kuondoka eneo hilo. Siku zilizidi kusonga kama unavyojua, ukionja asali inanoga utamu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Dorini na Majaliwa. Huo ndio ulikuwa mchezo wao, kila siku akijibia ijibia na kufanya mambo yao. Siku moja Dorisi alianza kushtukia mienendo ya ndugu yake Dorini. Aliamua kumchunguza. Majaliwa, yani huwa natamani kila muda niwe na wewe. Ndio maana kila sehemu uendapo natamani niwe karibu yako. Dorin aliongea kwa mahaba mazito sana. Wakati huo walikuwa nyuma ya nyumba yao wakiwa wamekumbatiana kwa mahaba tele. Hata mimi pia mpenzi, yani huwa nahisi faraja sana kuwa na wewe, moyo wangu hautamani kuwa mbali na wewe. Nakupenda sana. Kweli? Ila naomba mapenzi yetu yawe ya siri. Kwa sasa si unajua tunasoma. Usijali Dorin. Wakati wao wanaendelea na hayo, Dorisi alitokea ghafla na kuwaona wawili hao wamekumbatiana. Dorini bila wasiwasi walipeana romansi na kufurahi. Ndo maana kumbe wana mahusiano. Ngoja nitajua cha kufanya. Doris alijisemea. Wakati huo alisikia honi za gari. Itakuwa mama huyo, Dorin aliongea na kumwambia Majaliwa. Wakati huo Dorisi naye alikimbia hadi ndani ili asionekane. Majaliwa alienda kufungua mlango na madam aliingia. Shikamoo mama. Marhaba, cha kulala. Mama bwana. Nini sasa? Nimekuamsha sana leo asubuhi. Lakini Nilikuamsha twende feli tukaangalie samaki na vyakula, lakini amsha amsha na wewe. Yaani, mpaka nikaamua niondoke mwenyewe. Madam aliongea. Mama samahani sana, unajua jana nilikuwa nimechoka sana. Nilivyokuwa nimetoka shule basi nilikuwa nimechoka sana. Majaliwa aliongea huku akikumbuka kasheshe la Dorini ambaye alijibia na kuja usiku wa manane chumbani kwake. Haya, usijali, sawa. Soma tu mwanangu. Sawa mama. Haya, toa mizigo kwenye gari. Ndipo Doris alitoka nje huku akijifanya ametoka kuamka. Ilikuwa ni saa 4 asubuhi. Yaani wewe Doris, ndo kwanza unaamka saizi eh? Ndiyo ma. Haya, huyo Dorini mwenzio yuko wapi? Mama, niko hapa. Nilikuwa nyuma nasaidia usafi. He? Nakukubali sana mwanangu. So huyo mwenzako huyo anapenda kulala tu. Madam aliongea. Dorisi alimpigia jicho baya sana Dorini ambaye alikuwa akitabasamu tu. Wote walionekana wakiingia ndani. Yale yote yakapita jioni ya siku hiyo. Wakati Majaliwa anatoka nje, alikutana na Doris na kumvuta pembeni mwa nyumba yao. Utaniumiza Doris. Nini? Kuna nini? Hujui au? Sijui. Na mimi nataka. Na wewe unataka nini? Aha, Majaliwa, mimi nafahamu kama unatembea na Dorin. Na nimeshaona mara kadhaa tu. Ili nifiche siri na mimi nataka. Sasa mi kama umeniona manake mimi shemeji yako. He, haijalishi. Ila na mimi nataka kama unavyofanya kwa Dorin. Lakini nimesema nataka. Doris, elewa basi. Ndio nishakwambia tena leo nakuja usiku kitandani kwako, jiandae. Na usipotaka, he, atakuja mama sasa hivi namwambia. Sawa? Ndio. Majaliwa hakuwa na budi, aliitikia tu. Dorin, samahani. Majaliwa alionekana akimuita Dorin aliyekuwa anapika jikoni. Bila samahani, vipi kwani? Dorin alimuuliza Majaliwa aliyekuwa nyuma yake. Majaliwa aliangaza nyuma yake, hakuona mtu. Alianza kuongea. Dorin, leo pumzika tu, maana nijihisi mchovu. Kesho utakuja, sawa? Unaumwa nini? Au ushaanza kunichoka eh? Hapana Dorin. Nielewe basi. Sawa, ila kesho lazima unipe. Sawa, hakuna shida. Vipi Majaliwa? Ilisikika sauti ya Doris ikitokea nyuma ya Majaliwa, na Dorini aliendelea na shughuli yake. Safi tu. Vipi mama yuko kumbini? Ndiyo, kaka anaangalia wanasiasa wa Tanzania. Mama naye kwa siasa, sijui anataka apindue nchi. Wewe acha tu. Haya, sawa. Majaliwa aliondoka na kuwaacha mapacha wakiandaa chakula jikoni hapo. Mama, naona upo kama kawaida yako. Majaliwa alifika ukumbini na kumkuta madam akiwa zake busy na TV. Ya, tunaangalia mambo ya nchi yanavyosonga. Sawa mama. Mimi nina njaa tu hapa, hata sielewi. He? Nawe si kama mtoto wa kiume, komaa. Kwani hawajaivisha hao dada zako huko? Bado. Ila si kinakaribia kuiva. Ndiyo mama. Naam, stori ziliendelea huku akisubiri chakula hiko. Ilipotimu majira ya usiku wa saa 7, Dorisi aliamka.
na kumwangalia Dorini aliyekuwa amelala fofofo. Alichukua kanga moja na kwenda moja kwa moja kwenye chumba cha Majaliwa. Majaliwa ambaye alikosa usingizi akiwa anasubiri kweli Dorisi atakuja au la. Alishangaa mlango unafunguliwa na kuingia ndani Dorisi. Yaani umekuja kweli?
Ulizani na Tania?
Ndio. Dorisi alimsogelea bila uso wa aibu. Majaliwa alitoa kanga yake na kubaki na kufuli. Matiti ya Dorisi yalikuwa saa 6 kama ya Dorini, na kwenye kitumbua chake kulionekana V iliyokuwa imejichola vizuri sana. Kazime basi taa.
Kwa nini?
Basi kama hutaki. Majaliwa alijibu kwa aibu. Dorisi alimsogelea shemu wake na kumwanza kitandani huku akishika uume uliokuwa umetuna kweli kweli. Dorisi alianza kuchezea kwa mikono yake. Majaliwa aliamua naye afanye tu, maana angechukua muda mrefu angejaribu kuleta tafrani. Alianza kuchezea matiti ya Dorisi na kuja hadi chini kwenye papusi na kuinyonya. Ilifuata miguno tu. Dakika chache Majaliwa aliamua kutoa dudu na kuingiza taratibu kwenye papusi ya Dorisi. Alishangaa sana kuona haingii. Akaamua kumuuliza Dorisi ambaye alikuwa anahisi maumivu makali sana. Hujawahi kufanya?
Ndiyo.
Toba. Majaliwa alijisemea moyoni mwake, leo natoa bikira ya pili tena kwa ndugu. Je, akijua mama Dorini si balaa hili? Majaliwa aliingiza ume wake kama alivyofanya kwa Dorini na mwisho wa siku ikazama.
Naumia.
Ilisikika sauti ya Dorisi na damu ilitapakaa kwenye kitanda. Mchezo ulianza usiku huo. Baada ya lisaa, Majaliwa akawa na mwaga bao kadhaa na wote walikuwa hoi bin taban. Kaoge basi utoke, asije akamka bure Dorini.
Jamani, mimi sitaki kuondoka.
Wewe, nakuomba.
Sawa, naondoka, lakini kila nikiwa na hamu lazima nije.
Sawa, basi nenda kwanza. Majaliwa akaongea kuepusha shari. Asubuhi na mapema Majaliwa alikuwa yuko shule siku hiyo. Hakuwa na raha kweli kweli, na rafiki yake Bahati alikuja kumuuliza. Aise Chali, kuna nini Majaliwa? Naona umekuwa mnyonge sana. Hamna kitu. Hapana aise, unajua kuna kitu utakuwa unanificha. Kwanza vipi kuhusu Dorini? Kuhusu nini sasa, mbona sikuelewi na wewe? Mbona kama nakulazimisha hivi? Bahati, mimi nimeshakoroga huko. Umekoroga nini tena? Nimetembea na Doris. Ha? Umetembea na Doris kivipi? Na kwa nini ufanye hivyo Chari? Acha tu mwanangu. Majaliwa alimuelezea kila kitu mwanzo mpaka mwisho. Haise pole sana. Ila kuwa makini, usijitia mimba tu itakuwa ni noma. Okay, nimekuelewa Bahati. Naam, huo ndo ukawa mwanzo wa matatizo ya mapenzi ya Majaliwa na Dorini. Kila Dorisi alipokuwa anahitaji kuwa na Majaliwa, basi Majaliwa alitekeleza na kujikuta muda mwingi anaotumia kwa Doris na sio Dorin tena.
Hivi Majaliwa kwa nini siku hizi kabadilika hivi? Kwa nini yupo karibu sana na Doris kuliko mimi?
Dorin alijiwazia huku akimwangalia Majaliwa akiwa na Doris wakimwagilia bustani. Siku moja usiku Dorini aliamka usiku na kumwona Doris hayupo. Alimwangalia chooni, hakumwona.
Itakuwa kaenda wapi usiku huu?
Alijisemea Dorini.
Alitoka nje na kwenda kwenye chumba cha Majaliwa. Alisikia miguno tu. Alikaa chini kwanza na kuchoka kweli kweli. Ina maana Dorisi anatembea na Majaliwa? Kwa nini Majaliwa ananifanyia hivi? Alikaa sehemu hiyo na kwa muda ndipo aliposikia sauti. Naondoka bwana, kesho bwana, hujaridhika tu. Ilikuwa ni sauti ya Dorisi. Dorini alinyanyuka mbio mbio na kwenda chumbani kwake na kujifanya amelala. Muda mfupi Dorisi aliingia na kumwona Dorini amelala. Asubuhi na mapema, Majaliwa aliamka na kumkuta yupo nje Dorini akiwa anatapika. Hey, vipi? Unaumwa? Hapana, nahisi kichefuchefu. Kichefuchefu? Ndiyo, nina mimba ya wiki moja. Mimba? Shh. Kelele, haya sio matangazo. Dorini alimfumba mdomo Majaliwa. Unasema kweli au unanitania? Ndiyo, nikutanie, kwani mimi na undugu na wewe? Umejuaje Dorini? Nilitaka nikwambie toka jana, ila nilitegemea usiku tutaonana, lakini nilikuja kuona upo bize na mwenzangu. Unasemaje? Kama ulivyonisikia. Samahani Dorin. Kabla hajamaliza kuongea, Dorisi alitokea huku akijinyosha. Za asubuhi. Safi. Mzima wewe? Safi, kuna nini hapo? Anaumwa huyo au? Hapana, siumwi. Ila nini? Sio kitu. Haya. Dorisi aliongea na kuondoka eneo hilo na kumwacha Majaliwa akiwa na Dorini. Ndio hivyo. Yaani Majaliwa hukuridhika na mimi eh? Hapana. Ila Dorisi amenilazimisha. Ndipo Majaliwa alianza kutoa simulizi yake kuhusu ilikuwaje mpaka akawa na Dorisi. Mbona hukuniambia? Alisema iwe siri. Haya sasa, ngoja yazuke zaidi. Upande wa shule, baada ya Dorini na Dorisi kufika, walikutana na Agnes ambaye alimuita kwa pembeni Dorini. Shoga, vipi? Ulimweleza Majaliwa juu ya mimba? Ndiyo, ila nimepata makubwa. Yapi? Majaliwa na Doris ni wapenzi tena wa muda mrefu. Wapenzi tena wa muda mrefu? Ndiyo Agnes. Sababu ni nini? Naam, Dorini naye akaanza kueleza. Ndio hivyo shoga yangu. Hey, hey, hey. Makubwa. Kwa hiyo itakuwaje sasa? Sijui Agnes. Ujui? Ndiyo. Sawa. Basi tutapanga baadaye, twende darasani. Agnes aliongea. Wiki siku zikapita, huku madam bila kujua chochote mazingira yalianza kubadilika kwa Dorin. Mara alale darasani. Akiwa nyumbani uchovu mtupu. Mara achague chakula. Majaliwa alianza kuchanganyikiwa alipokumbuka maneno ya madam. Nakuomba uwe mlinzi wa watoto wangu Majaliwa, maana hawa ni wadogo zako na siku hizi siwaelewi. Maana Kuna siku wanakuja shule, kuna siku hawaji shule. Sawa madam, nitakuwa walinzi wa wadogo zangu. Majaliwa alijibu huku akijisemea, da, akija kujua itakuwaje? Sawa Majaliwa, ulinzi na uachia kwako. Madam aliongea na kuondoka. Majaliwa alikumbuka maneno hayo huku akiwaza muda mchache tu ametoka kuelezwa na Doris ana mimba. Hapo sasa ni pagumu. Nifanye nini mimi? Majaliwa alibaki akijisemea moyoni. Kila alipotaka ushauri kwa rafiki yake Bahati aliukosa, maana Bahati alikuwa anashindwa kumsaidia. Upande wa pili alionekana Dorini na Doris wakiwa wameketi chini ya mti ulikuwepo kwenye bustani yao wakiongea. Doris, kwa nini umefanya yote haya? Ona sasa sura zetu tutaziweka wapi? Hi, we vipi, mbona sikuelewi? Mimi nimefanya nini? Najua muda mrefu tu una mahusiano na Majaliwa. Sasa Dorini, kama unajua mimi nikusaidie nini? Na nafahamu una mimba ya Majaliwa. He? Umejuaje? Nimewasikia mkiongea, na kama haujui, na mimi nina mimba ya mwezi sasa ya Majaliwa. Na mama ameshaanza kutushtukia. Dorin, itakuwaje sasa? Sijui. Maana bora hata ingekuwa ya peke yangu tu au ya kwako peke yako. Wakati wanaendelea kujadiliana, ilisikika sauti ya madam. Dorin, Doris, njooni hapa. Toba, mama huyo. Wawili hao waliinuka na kuelekea ndani. Nataka mkaniletee mikojo yenu sasa hivi, chukueni. Madam aliongea kwa ukali. Kwa mara ya kwanza madam alikuwa na hasira hadi Majaliwa aliogopa. Sawa mama. Sawa mama. Dorin na Doris waliitikia hivyo. Waliondoka na kwenda chumbani kwao na kuingia chooni. Majaliwa alibaki na madam huku akiwa anatetemeka sana. Unaona Majaliwa, nilikwambia waangalie. Yaani leo nimekuta vitu vya ajabu. Maganda embe mabichi, chumvi na si kawaida yao. Madam aliongea na Majaliwa alikuwa amekaa kimya tu. Sasa nataka wakija ukae uangalie. Mimi naenda hapo kliniki na kuja. Madam aliongea huku akiwa na hema. Ilikuwa ni likizo, hivyo muda mwingi sana alikuwa anautumia nyumbani, tofauti na hapo mwanzo. Sawa madam. Majaliwa alijibu kwa kutokujiamini. Dakika hiyo hiyo Doris na Dorin waliwasili na makopo yao huku akiwa wanatetemeka. Nafunga mlango, hakuna kutoka mtu. Madam aliongea na kutoka nje ya geti na kufunga huo mlango. Umeona sasa, kwa nini Doris? Aibu gani? Angalau ningekuwa mimi tu. Dorin aliongea huku akitokwa na machozi. Dorin, huu sio muda wa kulaumiana. Tuangalie tutamsaidiaje Majaliwa. Tutoroke. Sasa tutatorokaje wote? Ndiyo, tutoroke. Ila inabidi watoroke wawili, mmoja wa kumzubaisha mama abaki. Basi toroka wewe na Majaliwa, mimi nibaki. Kwa nini? Kwa sababu niliingilia mapenzi yenu, alisema Doris. Walikubaliana, ndipo Dorin na Majaliwa waliingia chumba cha mama yao.
na kumwacha Dorisi ukumbini. Walikuta kiasi cha pesa na kuchukua ili kiwasaidie. Walitoka hadi nje na kujificha, wakati Mama Dorini alikuwa anaingia kwa fujo huku akiwa na jazba. Wako wapi wenzako?
Wapo chumbani kwako.
Alivyoingia tu ndani, Dorisi alifungua mlango na Dorini na Majaliwa walifanikiwa kutoka na mzigo yao kadhaa. Baada ya muda, Dorisi alimfungulia mama yake mlango.
Mama, mimi nina mimba tena Majaliwa, na Dorin ana mimba Majaliwa. Kama utaniua niue,
alizungumza Doris. Madam alionekana akichoka hoi na kukaa kitako chini. Mwili ulimwisha nguvu madam. Ndo alipoanza kufananisha matukio. Mara kadhaa alimkuta Majaliwa na Dorin wakiwa chumbani mwa Dorin. Hakuwa na wasiwasi, alijua Majaliwa kijana mwenye heshima zake. Mmenitia aibu wanangu, aliongea madam kwa unyonge sana. Doris alibaki analia tu. Upande wa Dorin na Majaliwa walichukua gari moja kwa moja mpaka stendi ya magari ya Mbezi. Wapiga debe kama unavyojua tena, hawazipi riski kwenda mbali. Ilisikika sauti ya tozi mmoja alijifunga kilemba usoni na kuwaambia kina Majaliwa,
Karibuni jamani, wapi Kigoma, Mwanza au kama Bukoba au wapi jamani? Mi tiketi zipo,
aliongea mpiga debe huyo huku akichukua mabegi ya Majaliwa na Dorini. Sisi tunaenda Mwanza. Mwanza? Ndio Mwanza.
Ina maana umetoka huko amjui mnaenda wapi?
Mpiga debe aliuliza. Hakujibiwa, bali Majaliwa na Dorin waliendelea kujadiliana. Ndio, ila tunaenda Geita. Kuna shangazi yangu nilienda mwaka juzi kabla ya wazazi wangu kufa.
Poa, haina noma. Ila gari za Mwanza zinaondoka asubuhi sana. Labda mkate tiketi kesho mapema muondoke, au unasemaje?
Sawa, sasa tutalala wapi?
We dada vipi wewe, kituo chetu cha kisasa Rais wa awamu ya 5 alishikisha kidumisha sana tu. Kwa hiyo mnalionaje lile jengo? Lile kwa ajili ya abiria tu. Kwa hiyo unaweza kwenda pale, ila kila abiria achunge mzigo wake. Ikitokea umepotea, kuna kamera julisha zipo za ulinzi pale.
Mpiga debe aliwapa maelekezo na kina Majaliwa walielewa. Muda ulienda sana. Hatimaye usiku saa 12 za asubuhi, Majaliwa na Dorin walipanda basi lililoandikwa Zube. Lilikuwa basi kubwa sana, lilisifika kuwa na safari nzuri. Majira ya saa 12:30 gari lilitoka na kuelekea Mwanza. Safari ilikuwa ndefu sana. Mandhari ya kupendeza katika nchi ya Tanzania yaliwafanya Majaliwa na Dorin wafurahie, huku wasijue maisha yao ya baadaye. Walifika mkoa wa Kahama saa 6 usiku. Gari likapaki kwa ajili ya malazi, maana hazikuruhusiwa gari kutembea usiku mkubwa. Upande wa Dar es Salaam, Mama Doris ilibidi amtafutie mume mwanaye siku hiyo kwa hasira alizokuwa nazo. Halo, Mama Jensen.
Hello mzazi mwenzangu.
Mzazi mwenzangu, yamenikuta makubwa.
Yapi tena?
Kuhusu hao mapacha wangu.
Wamefanya nini?
Mama Dorin alianza kuelezea mkasa mzima na kumalizia kwa kumshusha pumzi.
Pole sana. Sijui nikimwelezea Jensen atakubali.
Jaribu kuongea naye, kama atakubali sawa. Madam aliongea na kukata simu. Asubuhi na mapema gari ilitoka Kahama na kuelekea Mwanza. Dada, samahani, unasafiri kwenda wapi? Majaliwa alimuuliza dada aliyekuwa pembeni yake.
Mimi naenda Bukoli Geita.
Basi sote ni safari moja dadangu. Kumbe nyinyi mnaelekea huko? Ndio. Sawa, basi tuko pamoja. Masaa machache tu, ilikuwa ni saa 3 asubuhi. Gari aina ya Zube iliwasili Geita mjini na abiria walishuka na wengine wakabaki na kwenda Mwanza. Majaliwa na Doreen waliwasili hapo na kuchukua gari kwa ajili ya kuelekea Bukoli, na yule dada akawa mwenyeji wao. Upande wa pili Dar es Salaam, simu ya Mama Doris ilionekana kuita. Mpigaji alikuwa ni Mama Jensen. Mama Doreen alikuwa yupo ofisini, alitoka nje na kuanza kuzungumza. Halo, habari yako mzazi mwenzangu?
Safi tu za huko.
Safi tu. Vipi Jensen alisemaje?
Amekubali atailea na kwa sababu anampenda sana Doris.
Mama Jensen aliongea na kumfanya madam kufurahi sana. Aise, huo ndo upendo.
Ndio hivyo, tutajadili kwa kina tukija huko.
Mama Jensen ni shoga wa muda mrefu sana kwa madam. Yeye alikuwa anaishi mbali na anapoishi Mama Doris. Siku zote waliweka ahadi ya watoto wao kuoana ili wadumishe urafiki wao. Sasa huyu binti ataki asitaki ataolewa tu. Mama Doris aliongea kwa hasira. Upande wa Geita Bukoli, Majaliwa aliwasili nyumbani kwa yule dada ambaye toka mwanzo safari hawakumjua ni nani. Karibuni wageni, yule dada alizungumza. Asante sana. Majaliwa na Doreen waliongea kwa pamoja. Baada ya masaa machache yule dada aliamua kujitambulisha kabla wakina Majaliwa hawajaondoka. Mimi naitwa Margaret. Oh, asante kwa kukufahamu. Mimi naitwa Majaliwa na mwenzangu huyu anaitwa Doreen ambaye ni mke wangu. Mbona inaonekana nyinyi wadogo sana? Yule dada alihoji. Majaliwa na Doreen waliangaliana na kusema, ni story ndefu. Poleni. Na mlisema mnaenda kwa nani? Tunaenda kwa shangazi yangu maarufu kama Mama Shughuli. Mama Shughuli? Ndiyo, vipi unamfahamu? Ndiyo, namfahamu. Na miaka 2 toka afariki dunia, na ilisemekana hakuonekana hata ndugu yake. Hivyo alizikwa na watu baki tu. Majaliwa alishtuka, alikadhalika Doreen. Unasema amekufa? Ndiyo, na banda lake anakaa mtu tu, na walisema mwaka wote watakapokuja ndugu zake wataishi. Margaret aliongea. Majonzi yakaanza kwa Majaliwa. Alianza kuchanganyikiwa kila akifikiria vipi atamlea Doreen, na hajawahi hata kushika jembe. Yeye kutwa na kalamu tu. Leo kalamu imeisha wino. Atafanya nini Majaliwa? Ndiyo, alikufa na maradhi ya pombe. Alikuwa analala vilabuni. Asubuhi anamkia kwenye pombe. Hakujulikana sababu ni nini, maana ilikuwa imeanza ghafla sana tabia yake ya unywaji pombe. Siku ya siku alikuja kunywa pombe kali sana, na ilikuwa ni siku kadhaa alikuwa hajala. Ile pombe ikamzidi na alipoteza maisha. Margaret alielezea kwa upana. Sijui itakuwaje. Sijui atakuwaje haya maisha. Naona kwangu maisha yashaanza kunielemea. Najuta. Najuta. Majaliwa aliongea kwa uchungu sana na kukumbuka aliyoyafanya mpaka leo kufikia hapo. Usijutie mpenzi wangu. Cha umuhimu kumwomba Mungu ili atusamehe na tujenge maisha mapya. Doreen aliongea kwa kumfariji Majaliwa. Ni kweli kabisa kama unavyosema Doreen. Binafsi nitawasaidia mpaka mpate hifadhi, na kuhusu kutafuta cha kujikimu, yupo kakaangu atakuchukua, mtakuwa mnaenda machimboni. Margaret alidakia na kuongea hivyo. Majaliwa aliyetafakari sana yale maneno, ilibidi tu akubaliane nayo.
Miaka ilizidi kusonga. Miaka 10 ilipita. Ilikuwa ni siku ya asubuhi na mapema. Dorini aliamka kwenye mkeka wake, yeye na mwanae. Mwanae walimpatia jina la Mashaka. Alikuwa mtoto wa kiume. Maisha yao yalianza kubadilika sana. Hii ni baada ya Majaliwa kujiingiza katika masuala ya kuvuta mirungi, bangi na hata kuwa mlevi wa kupindukia. Majaliwa hakuijali tena familia yake. Mwanangu, maisha yamekuwa magumu sana. Mama yako analazimika kufanya mambo machafu ili upate kula. Baba yako hajali kabisa hali zetu. Aliongea Dorini kwa sauti ya huruma sana. Hakujali aliyokuwa anamueleza, alikuwa ni mtoto sana ambaye alikuwa hajui chochote, ila kutokana na shida anazozipata ilibidi iwe hivyo. Dorini miaka 10 yote ya kumlea mwanae ililazimika kuwa anatembea kwa wanaume wa kila rika. Wengine walikuwa ni wazee, wengine walikuwa ni vijana wadogo. Hali hiyo ilipelekea bidada huyu Dorin aitwe chakula cha mtaa. Wakati huo Majaliwa alikuwa akirudi kwake amelewa. Alikuwa amelewa sana Majaliwa, na pengine anaweza asirudi hata miezi. Katika maeneo ya machimboni alionekana kijana Jensen akiwa na wafuasi watatu. Kama mtamkumbuka, Jensen alimwoa Dorisi pacha wa Dorini, ambaye baada ya mama yake kuwaozesha. Karibu sana boss. Ilisikika sauti ya kijana Elvis ikimkaribisha Jensen. Asante sana. Walipeana mikono wawili hao, huku Jensen akiwa na mbavu mbili pembeni yake. Hiyo ilikuwa ni kawaida yake, tajiri kama yeye ambaye alikuwa anapenda sana kununua dhahabu migodini. Jensen alihofia sana mabepari wa machimboni kumdhuru. Vipi mali zipo? Jensen aliuliza huku akipepesa macho yake pande zote. Ndipo alipomuona kijana mmoja akiwa anajidunga sindano. Ndiyo boss, mali zipo za kutosha, Elvis alimjibu Jensen. Okay. Hivi yule ni nani? Naona kama hajionei huruma kabisa. Jensen aliongea huku akimwangalia kijana yule na kumnyoshia kidole ili Elvis amuone. Ah, yule anaitwa Majaliwa bosi. Yaani kijana ambaye hadithi yake ni ndefu sana ya maisha. Yaani kuhusu ule utumiaji wake tumeshamsema sana lakini haelewi. Aya, mwokoeni kijana mwenzenu, msikate tamaa. Jensen aliongea na kuendelea na biashara iliyokuwa imempeleka. Baada ya siku 20 hivi katika eneo la Geita mjini, inasimama gari aina ya Paso. Katika eneo la mkusanyiko wa watu alikuwa binti mrembo mwenye kupendeza. Alikuwa ni binti Doris. Hakika alikuwa amenawiri balaa na shepu yake ilikuwa ni ya aina yake. Alishuka Doris katika eneo hilo na kwenda kushuhudia mkusanyiko huo. Katika mkusanyiko huo alionekana binti Dorini akiwa amechoka na kukonda balaa. Alikuwa anatokwa na damu mdomoni. Pembeni yake alikuwepo kijana Mashaka akiwa analia tu na kumlilia mama yake. Mtoto yule alikuwa anamlilia mama yake na kumwambia tuondoke. Mashaka alilia kwa kumuita mama yake ambaye alikuwa hajiwezi. Watu walibaki kumwangalia tu na sio kutoa msaada. Dorisi aliingia katikati ya watu wale. Hakuamini alichokiona. Doris alijikuta anaita Dorin. Aliita kwa mshangao na taharuki. Alimuita pacha wake Dorini na kwenda pale alipo. Watu walishangaa kumwona binti yule akifanana na yule wa chini. Mara ilisikika minong'ono. Yaani huyu omba wa mtaa anafanana na huyu, sijui katokea wapi. Ilisikika sauti ya mwanamama mmoja ambaye naye alikuwa shuhuda pale. Yaani watu gani nyinyi? Hamna hata utu hata kidogo basi. Unamwona mtu mpaka anakufa hata hamsaidii. Dorisi aliongea kwa uchungu huku akilia na kumuita Dorini.
Mashaka yule mtoto alishangaa kweli kweli na kubaki amezubaa. Dorisi alimnyanyua upesi upesi Dorini, hakujali kuchafuka. Alimbeba na watu kadhaa waliona aibu na kumsaidia hadi kwenye gari lake. Safari ilienda moja kwa moja hadi hospitali ya mkoani Geita. Wakati wapo njiani, Doris akiendesha gari kwa taharuki. Dorini alianza kukohoa huku akitokwa na damu mdomoni. Dorin, nyamaza, ngoja kwanza tufike hospitalini, Doris aliongea, lakini Dorini alibaki anatabasamu kwa maumivu. Dorisi, sitoweza kufika hospitali. Come up. Dorin kabla hajamalizia alikohoa. Kwa nini unasema hivyo Dorini? Kwa taharuki huku akiongeza mwendo, Doris aliuliza. Siwezi pona mimi. Siku zangu zishafika. Sura ya bumbuazi ilimshika Doris na kuanza kulia kwa maneno ya uchungu ya mdogo wake. Nisikilize, japo haya machache ya mwisho ninachotaka kukwambia. Mimi na Majaliwa hatujaonana yapata mwezi. Majaliwa amejikuta anaingia kwenye wakati mbaya sana kwa sababu yetu. Huwa anapata taarifa tu yupo hai, lakini ni mtumizi mzuri wa madawa ya kulevya na amemwathiri sana. Dorin alisitisha na kuanza kukohoa mfululizo, huku dawa ikawa inamtoka kama kumrukia Doris. Mami, nyamaza, acha, subiri kwanza dakika chache tuwasili hospitalini, Doris aliongea, lakini Dorini hakunyamaza. Baada ya kuacha kukohoa, aliendelea kuongea. Majaliwa kwa sasa ameshaharibika sana. Naomba umsaidie Majaliwa, mpenzi wangu. Naomba msaidie kwa hali yoyote. Kwangu umechelewa sana kwa sasa, Doris. Dorin alinyamaza tena na kuendelea kukohoa kidogo kidogo na kuendelea huku akiwa hai. Doris, mimi ni mgonjwa wa kansa ya mapafu. Dorini aliongea kwa kukohoa. Alikohoa kwa nguvu sana na mara kwa mara nyingine damu zilikuwa zikimtoka. Dorisi alishikwa na bumbuazi na kusahau kama alikuwa anaendesha gari. Mbele yake kulikuwa kuna gari lilikuwa linakuja kwa spidi sana na kwa honi kali, ndilo lililomkurupua kwenye bumbuazi, ama nusura aingie kwenye mtaro. Utapona Dorin, gharama zote juu yangu, usijali. Doris alimpa moyo Dorin ndugu yake. Alishangaa kimya kimetanda kwenye gari. Hakusikia kilio wala kikohozi tena. Doris alipogeuka nyuma, alimkuta Dorini akiwa anatokwa na damu tu, huku macho yakiwa ameyatoa kama kijusi kilichobanwa na mlango. Usife Dorin, tushafika hospitalini, Doris aliongea kwa uchungu sana na kupaki gari hilo mbio mbio ndani ya jengo la hospitali, huku akiita madaktari waliokuja na kitanda cha kuingia naye mgonjwa ndani. Baada ya dakika chache, dokta alitoka na kusema, pole sana binti, huyu mwenzio amepoteza maisha kwa tatizo la kansa ya muda mrefu. Daktari alizungumza maneno hayo na kumfanya Doris aongeze kilio. Kilio kilitanda hospitalini hapo. Kila mmoja alikuwa anamwonea huruma sana Doris. Mashaka ambaye alikuwa na miaka 10 tu alichukuliwa na kuondoshwa eneo hilo. Baada ya masaa machache, Doris alimpigia simu mama yake na Jensen kwa ajili ya kuchukua mwili kwa ajili ya maziko. Baada ya msiba watu walisambaa na kijana Mashaka alichukuliwa na madam na kwenda kusoma jijini Dar es Salaam. Baada ya mwezi kupita ndipo Doris aliona wakati wa kwenda kumsaidia Majaliwa umewadia. Mume wangu, Doris alimuita mume wake, alikuwa amejipumzisha kitandani. Naam mke wangu, Jensen alitikia. Kesho nilikuwa na ombi, twende sote mgodini. Ha? Kuna nini mke wangu? Nataka mimi nikatalii tu au vibaya mume wangu? Hapana, si vibaya, basi tutaenda, usijali. Doris alifurahi sana na kuanza kumkumbatia mume wake. Doris ilimjia kumbukumbu ya Majaliwa miaka 10 iliyopita, jinsi alivyokuwa anamfurahisha kwa huba zito la mahaba. Aliomba kukucha Doris ili akamwone Majaliwa. Moyo wake ulisononeka sana baada ya kumkumbuka Dori ni pacha wake na maneno ya mwisho aliyokuwa amemwachia. Mke wangu, mbona ghafla hivyo? Au nimekukera? Hapana, nimemkumbuka Dorini tu. Pole sana, basi pumzika. Asubuhi na mapema katika eneo la migodi, Jensen alifika na mpenzi wake Dorini na kuwakuta watu wamebeba miili miwili. Mmoja wao alikuwa ni Majaliwa akiwa anatokwa na damu kichwani. Vipi Elvis? Yule kijana kafanya nini tena? Yule Majaliwa? Ndio. Doris alishtuka na kugeuka nyuma. Ndipo alipoona mmoja aliyebebwa ni Majaliwa. Bosi, wale ni wahuni tu. Wamepigana kisa madawa yao ya kulevya na tumeshawazoea mbona. Sasa wanapelekwa wapi? Nyinyi, hebu simameni. Doris alipaza sauti na kuanza kwenda mbio mbio hadi kwa watu wale waliokuwa wamembeba Majaliwa. Elvis na Jensen walishangaa na wao ilibidi waende sehemu ile. Vipi mke wangu, kuna nini? Huyu ni kakangu, mtoto wa shangazi yangu. Watu wakaangaliana na Jensen akaamrishwa awekwe chini. Majaliwa alifumbua macho yake na kuamini aliyemuona. Doris, aliita Majaliwa na kuzimia hapo hapo. Sasa ngoja niite ambulance apelekwe hospitali, Jensen aliongea huku akiwa anapiga simu. Bosi, kwa nini usimpeleke kwenye gari? Maana mpaka ambulance ifike ashakufa huyu. Elvis aliongea na kumfanya Jensen akate simu ambayo ilikuwa inaita. Ya kweli kabisa. Basi wachukueni wote twendeni. Doris moyoni mwake alifurahi sana na kuzidi kumwomba Mungu apone Majaliwa. Safari ilianza mpaka hospitalini. Baada ya siku Majaliwa alizinduka na kuita jina la Doris. Ya, niko hapa Majaliwa. Za siku jamani. Safi, ila naomba iwe siri. Nina mume na wewe nimekutambulisha kama kakangu tu. Kwa hiyo naomba iwe hivyo. Doris hakuchelewa, aliamua kumwambia Majaliwa. Dakika hiyo hiyo mlango ulifunguliwa na kuingia Jensen pamoja na daktari. Kumbe umezinduka shemeji yangu. Jensen alimuita Majaliwa shemeji. Majaliwa alichukia sana na kutoa tabasamu la kinafiki. Ndio nimeamka. Basi sawa shemeji, tuko pamoja. Jensen aliongea na kumtoa mke wake nje, wakimwacha daktari ammalizie matibabu Majaliwa. Baada ya muda dokta alitoka. Alitoka na Majaliwa.
na kuongozana naye sehemu ya chumba cha ushauri na saha kuhusu madawa ya kulevya. Hilo ulilokuwa nalo ni tatizo kubwa. Hadi liwe rahisi uwe na nia kulimaliza. Na kulimaliza kwake hilo tatizo lako inahitaji uache haswa vitu vyote kabla hujadhurika zaidi. Inabidi ukae soba kwa muda mpaka hali hiyo utakapoizoea. Dokta alisimamisha maongezi yake na kuwasikiliza wahusika wakuu Dorisi pamoja na Jensen. Dokta, ila mimi ningependa akaishi kwangu. Kama huduma nitaajiri dokta, atakuwa anakuja kumwangalia kila siku pale nyumbani kwangu. Bwana Jensen, sawa, ila uangalizi unahitajika sana.
Usijali dokta, hilo litakuwa juu yangu.
Basi sawa, mnaweza mkaenda. Daktari hakuwa na mengine, aliwaruhusu. Baada ya muda kupita, Majaliwa chini ya usimamizi wa Doris aliweza kupona. Dorin, kuna jambo nahitaji nikwambie.
Majaliwa, jambo gani?
Kiukweli bado nakupenda sana na ninahitaji penzi lako.
Unasema?
Nakupenda Doris. Moyo wangu unakuhitaji bado.
Hata mimi nakupenda sana Majaliwa.
Kweli?
Ndiyo. Lakini ninahofia na mume wangu sitakuwa huru na wewe.
Itakuwa siri tu. Utaendelea kuniita kama kaka. Akiondoka kwenda kazini, si tunafurahia kwa pamoja. Majaliwa alishindwa kuelewa kabisa thamani ya Jensen ambaye alijitolea kumsaidia. Jensen na Dorisi hawakufanikiwa kupata mtoto kwa miaka yote hiyo. Mtoto wa Doris ambaye ni Elia, yeye alikuwa anasoma darasa la 4. Ilibidi ifanyike siri nzito sana bila kufikiri mbele itakuwaje. Maisha yalisonga, mapenzi yalipamba moto baina ya Majaliwa na Doris. Hakika Doris alibadilika kitabia kwa mumewe. Hata mume wake hakuelewa ni kwa nini. Baada ya mwezi mmoja, ilionekana gari ya Jensen ikiingia ndani. Majaliwa na Doris ambao walikuwa wapo ukumbini wakifanya mchezo mchafu walishangaa sana kuona Jensen anarudi muda ule. Karibu mama. Jensen alimkaribisha mama yake Doris. Asante mwanangu. Walishuka kwenye gari na kuelekea ndani. Upande wa Majaliwa waliacha kufanya walichokuwa wakikifanya, kila mtu alikwenda chumbani kwake. Mke wangu, mke wangu, uko wapi? Mama kaja huku. Jensen aliongea na kumfanya Doris mapigo ya moyo yaende mbio sana na kujisemea, mama, leo nimeshaumbuka. Doris alijisemea mule ndani na kuvaa nguo kutoka ukumbini huku akiwa na aibu aibu. Vipi wewe, mbona uko hivyo?
Hapana mama.
Haya. Mama, karibu sana.
Haya, bila kupoteza muda. Nina mengi ya kufanya. Hivi kwa nini siku hizi heshima kwa mume wako imepungua? Kwa nini mama?
Kwa sababu umebadilika sana. Mumeo kanipigia simu toka juzi, kaniambie nije, na amenileta kwa gari binafsi ili niwahi. Kwa nini unafanya hivyo mwanangu? Lakini mama, lakini nini?
Ni Jensen yeye mwenyewe tu.
Mama, hapana. Kama uamini, ngoja nimuite kakake. Kakake? Yupi huyo? Na anatokea wapi huyo kakake? Ndio. Aliniambia kwamba ni mtoto wa shangazi yake. Aliniambia wewe amekupa taarifa. Mimi?
Huyu Doris hana kaka huyu, na wala sina taarifa yoyote. Hebu kamwite huyo kakake nimuone hapa. Jensen alinyanyuka na kuelekea kwa Majaliwa. Upande wa Majaliwa hofu ilizidi kumtanda aliposikia hodi inagongwa. Shemeji? Shemeji? Naam, nakuja shemeji. Upande wa ukumbini alipokuwa Mama Dorisi alionekana kuvimba kwa hasira huku akimpiga jicho baya sana Doris. Doris alinyanyuka kwenye kochi na kumsogelea mama yake ili amwombe msamaha kabla hajafika Majaliwa. Shida nini? Ngoja aje hapa kakaako nimuone. Jensen na Majaliwa walifika pale ukumbini. Mama Dorisi alinyanyua uso wake na kukutana na uso wa Majaliwa. What? Majaliwa? Kumbe unamjua mama? Ndio, namjua huyu. Ni mbaya sana huyu. Ni mbaya. Huyu ni mbaya wangu. Kivipi mama? Pale pale Majaliwa alipiga goti na kwenda kumshika miguu madam kwa ajili ya kumwomba msamaha. Wewe, shika adabu yako, usinitie nuksi mtoto wewe. Mama Dorisi aliongea huku akimsukuma Majaliwa kwenye miguu yake. Wakati huo Dorisi alikuwa akilia tu kwa aibu. Mama, kwani kuna nini? Mbona sielewi? Mwanangu, huyu ndiye babake Elia. Mama Doris aliitoboa siri. Elia huyu mtoto wangu mimi? Ndiyo, huyo huyo. Na huyu huyu pia baba wa Mashaka. Mama, kelele wewe, mpumbavu, huna adabu. Huwa sichekeleagi ujinga hata mara moja. Mama Dorini aliwaka kweli kweli. Huyu na marehemu Dorini walikuwa wanashare mapenzi na Majaliwa. Na Majaliwa ni kijana ambaye nilimsaidia kwa mengi sana yaliyokuwa yamemfika. Lakini maneno ya wahenga wanasema mfadhili mbuzi utapata mchuzi, lakini sio binadamu kwa sababu ana mauzi. Majaliwa. Majaliwa. Hey. Yani bado sielewi. Jensen alitoa mshangao mkubwa sana na kuanza kukumbuka matukio kadhaa, jinsi alivyomsaidia Majaliwa na kutambulishwa kwamba ni kaka wa mke wake. Haikuishia hapo, muda mwingine alimwona mke wake anatoka chumbani kwa Majaliwa. Aliona ni kawaida, si kaka yake. Kumbe kulikuwa kuna siri kubwa sana. Majaliwa hakuwa na la kusema, alijawa na aibu na fedheha kubwa sana. Nisamee mama. Mimi siwezi kukusamehe kamwe kwa ulionitendea na umezidi kuyatenda baada ya kuomba msamaha. Shenzi wewe. Mama, tafadhali nisamehe. Sisi ni binadamu tunakosea. Doris alinyanyuka sehemu aliyoketi na kumshika mkono mama yake. Cha ajabu, alishtukia anapigwa kofi na kuanguka chini. Mpumbavu nyie. Nirudisheni mwanangu Dorini, ndipo nitawasamehe. Nyinyi ndio chanzo cha yote haya. Mama Dorini aliongea kwa uchungu kama mzazi. Jensen yule kijana alibaki tu kuinama chini asijue cha kufanya. Wakati ule akikumbuka fadhila zake kwa mke wake, ndo anazidi kuchanganyikiwa. Jensen kijana wangu, nisamehe sana mimi. Ila watu kama hawa mimi siwezi kuwasamehe. Na kuhusu mjukuu wangu Elia, nitamlea mwenyewe. Na yule Mashaka nitamlea mwenyewe. Wao hawatakuwa na makosa kwangu wale watoto, kwa sababu si wajukuu zangu. Ila nyinyi, hey, mbwa nyinyi, ipo siku. Mama Doris alimalizia kwa kuongea huku akimuita Elia ambaye muda mfupi aliwasili kutoka shule. Sasa mama, sasa nini kuhusu hao? He, mwanangu Jensen, fanya unavyojua, kama utawaua sawa. Mama Doris aliongea na kumchukua Elia mjukuu wake bila hata nguo na kutoka naye nje ili waondoke muda ule Na gari ambalo lilikuwa likimsubiri Mama Doris. Kimya kilitanda ndani humo, Majaliwa kwa aibu nzito mbele ya mwanaume mwenzie. Yaani bora ungeniambia Doris. Kwa kuwa sijajaliwa kupata mimba ndio iwe sababu ya kunitenda hivi Doris? Au kukupenda kwangu imekuwa ni kosa? Nilifanya kila kitu Doris ili ufurahie mke wangu. Ni aibu gani inanikuta mimi Doris? Eh? Kaka, bro Jensen, naomba. Kabla Majaliwa hajaongea chochote, Jensen alidakia kwa hasira hadi Doris akawa anatetemeka. Kelele wewe mbwa wewe. Fala wewe. Wewe hujui fadhila zangu nilizokufanyia? Jensen aliwaka kweli kweli huku akiwa macho yake yakiwa anataka kutoa machozi.
Samahani Jensen, kiukweli nampenda sana Majaliwa. Mama aliniforce tu kuwa na wewe, lakini nampenda Majaliwa kivyo vyote, nipo tayari.
Doris alikaza moyo na kuongea moyoni mwake. Jensen aliumia sana huku akiwa anafikiria hata kuua mtu kwa hasira ile aliyokuwa nayo. Mara alinyanyuka ghafla na kuingia chumbani kwake. Doris na Majaliwa walibaki wakijiuliza tu nini cha kufanya. Dakika chache Jensen aliingia ukumbini akiwa na begi la Majaliwa na Dorini. Kabla sijafanya kibaya zaidi yenu, naomba muondoke sasa hivi kwangu. Jensen aliongea. Majaliwa na Doris haraka haraka walijikusanya na kuchukua mabegi yao, wasijue wanaelekea wapi. Wakati huo ilikuwa ni majira saa 12 jioni. Ni kama magari ya mikoa hayakuwepo stendi. Waliondoka katika vyumba hivyo na kumwacha Jensen amejilaza kwenye kochi.
Majaliwa, tunaenda wapi muda huu?
Kokote tu. Kwani wewe huna akiba hata ya pesa kidogo?
Pesa? Sijui. Sijui niliweka kwenye begi. Kama hajachukua Jensen sidhani.
Walifungua begi na kukuta pesa nyingi sana na bahasha ndogo, na juu ya bahasha waliona barua ndogo iliyoandikwa maneno: Asante sana mke wangu, nilikupenda sana. Hakika sijui kama nitakuja kuwa na mwanamke bora kama wewe. Umenifanya niache zinaa na kutulia kwako. Moyo wako sikutaka uje uumie kwa ajili yangu, lakini mimi leo naumia kwa ajili yako. Maisha mema, ishi na Majaliwa na umwambie anisamehe sana. Barua ilimalizika. Ilikuwa ni barua iliyoandikwa kwa muda mfupi. Majaliwa alijiona ana makosa sana, ndipo wakaamua wafungue kwenye bahasha kulikuwa kuna nini. Baada ya kufungua walikutana na ripoti za daktari. Waliposoma waligundua Jensen ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Wote walishtuka sana, na ndipo Doris aliangusha barua hiyo. Majaliwa aliiokota bahasha hiyo baada ya kuona karatasi ndogo ikiwa inachungulia. Alichukua na kuisoma. Mimi si mbaya. Licha ya kuwa na maambukizi niliyoyapata kwa kufanya zinaa sana, nilijitahidi sana nisikuambukize. Ndio maana tulikuwa tunatumia kondomu, na hiyo ilichangia mimi kuto kupata mimba na wewe. Nilijitahidi sana kufuata maelezo ya daktari, na alinisisitiza nitumie dawa kwanza nipunguze makali ili niweze kutafuta mtoto na wewe asiyekuwa na maambukizi. Kwa hiyo upo salama. Majaliwa alisoma barua ile na kutabasamu. Alimweleza Doris ambaye alianza kulia.
Kweli Majaliwa?
Ndipo Doris naye akasoma. Wote walishangaa na kumwona Jensen hana kosa. Kosa lilikuwa ni lao. Safari ilianza mpaka kituo cha mabasi na kukata tiketi ya kuelekea kijijini walichozikwa mama na babake Majaliwa. Asubuhi na mapema safari ilianza mpaka kijijini ambapo walifika siku ya pili kutokana na umbali wake. Majaliwa, karibu sana mjomba. Mjomba wake Majaliwa aliwakaribisha Majaliwa na Doris. Asante mjomba. Waliketi kwenye mkeka wawili hao, huku shangazi yake Majaliwa akichukua mabegi na kuyaweka ndani. Vipi masomo mwanangu? Mjomba wake Majaliwa alimuuliza swali Majaliwa ambaye aliona kama ni mtego, maana akiangalia ni miaka 11 imepita mpaka leo anasoma tu.
Mjomba. Majaliwa aliongea kwa kujingatangata tu. Mjomba akaongeza swali nyingine. Huyo ndo mkwe wangu eh? Hapana. Ndio mjomba, ndio. Sasa hapana au ndio? Ndio mjomba, ndio. Sawa. Haya, nijibu swali la mwanzo. Hakuna jibu mjomba. Yaani wewe Majaliwa, unajua umetutia aibu na umemkosea sana mwalimu wako. Sisi alitupa habari na mwisho juzi katuambia. Nilikuwa nasikilizia tu ujio wenu, maana mkimbia kwao ni mtumwa. Mjomba samani. Majaliwa aliomba msamaha. Wakati huo Dorisi alikuwa anaona aibu. Binafsi mjomba, mimi nimewasamehe kwa sababu yote ni mitihani ya dunia. Ila wanangu, nawaomba sana mumuombe msamaha Madam Dorin, muombeni msamaha ili muishi vizuri. Mjomba wake na Majaliwa aliongea na kumfanya Doris achangamke baada ya kuona mjomba wake huyo Majaliwa hana tatizo. Kimbembe kilikuwa kwa mama yake. Basi msamaha ukapita na mama Doris aliombwa aje kijijini hapo kwa niaba ya mjomba wa Majaliwa ili waweze kumwomba msamaha. Uchungu wa mwana hujuae mzazi. Nimewasamehe hawa wanangu, aliongea mama Doris kwa kutabasamu. Mashaka na yule kijana Elia wakaambiwa nendeni kwa mama yenu. Watoto hao wawili rasmi wakamtambua baba yao ni Majaliwa. Hakika lilikuwa ni jambo la ajabu sana. Asante sana mama mkwe, Majaliwa aliongea na kuwafanya watu watabasamu. Majaliwa na Doris ikapangwa ndoa rasmi kijijini hapo, na siku ya harusi yao watu wengine walihudhuria na kupewa historia fupi ya maisha ya Majaliwa na Doris mpaka kuwa mke na mume. Watu walishangaa, waliwapigia makofi wanandoa hao wawili. Maisha yalisonga na yakawa ya furaha. Siku moja Majaliwa akiwa katika harakati zake jijini Dar es Salaam alikutana na Jensen ambaye alikuwa kwenye gari, huko Majaliwa akiwa kwenye bajaji. Alishangaa gari inampita mbele yake, ghafla na yeye akabana breki na kushuka kwenye bajaji kwa lengo la kwenda kumlaumu dereva wa mbele yake, lakini alishikwa na aibu baada ya kumwona Jensen. Jensen, ndio vipi? Habari gani? Safi tu Jensen, za siku nzuri tu. Wakiwa wanaendelea na salamu, mara wakasikia honi za gari. Basi ngoja nitoe bajaji barabarani, twende walau nyumbani tukazungumze, Majaliwa aliongea, lakini Jensen akakataa. Hapana, nipo na shemeji yako nampeleka kliniki, kwa hiyo sitowahi cha kufanya, chukua namba yangu utanicheki. Sawa Jensen. Baada ya wiki moja, Doris na Majaliwa walipata ugeni. Alikuja Jensen na mke wake ambaye alikuwa mjamzito. Bila hiana walikaribishwa ndani. Ilikuwa ni nyumba ya kawaida tu ambayo Majaliwa aliijenga kwa pesa alizopewa na Jensen. Asante sana shemeji, Jensen aliongea kwa kumwelekeza Dorisi. Dorisi alitabasamu tu. Huo ulikuwa ni mwanzo wa kuomba na msamaha watatu hao, yani Doris, Majaliwa na Jensen. Mkewe Jensen ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Maimuna aliwapongeza sana kwa ujasiri wao. Furaha ilizidi baada ya uadui ukawa ni urafiki tena ulioshibana na maisha yakasonga mbele. Ama kweli mapenzi ni safari ndefu, magumu, mahangaiko ya hapa na pale, mwisho wa siku maisha yanakuwa mazuri. Je, ushawahi fikiria adui yako ndo rafiki yako? Naomba nijibu kwa kutoa komenti yako. Asante. Niliyekusimulia simulizi hii naitwa Uncle J. Napatikana pale Instagram, andika Uncle J Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Official Ibra Junior. Simulizi hii ni kwa udhamini wa Simulizi Mix.